Kuna watu wanasema Benz ambayo Diamond amenunua ni Benz ya ajabu, ni mara 10 angebaki na Rolls Royce. Wengine wanasema pia ameshindwa kutumia Rolls Royce ndio maana anatumia ile Benz. Tupe uhalisia.
Amna, unajua kitu ambacho kujua watu wamekalili. Umeelewa? Alafu watu wanataka muonekano wa kitu. Ile Benz ambayo unaiona pale Diamond anayo ile mpya. Muonekano wa nje unaweza kaichukulia poa. Lakini ni gari kali sana kuliko gari hata, yani sometimes ni kali kuzidi hata ile Rolls Royce. Ile gari ni iko very luxury car. Umeelewa? Kwa family iko vizuri, yani ni gari ukiangalia. Na ndio maana naye amechukua kwa sababu ya family. Kwa nafikiri hata ukiangalia ile clip alikuwa nayo, kwa nini hakuwa kwenye Rolls Royce? Alikuwa na familia yake yote amefit kwenye ile gari. Wamekaa wana enjoy, umeelewa? Iko ina comfortability nzuri. Umeelewa? Ina yani hata muonekano ukiangalia hata zile leather zake ina cream moja ndani safi. Kwa hiyo ni gari ile ni gari ni kali sana. Sema watu wamekalili neno ile Rolls Royce unajua imeclick kwenye mitandao ya watu sana, yani ndio gari ni gari ya gharama. Kweli ni gari ya gharama kuzidi ile. Lakini ile nayo ni gharama. Ile gari si poa, yani kumuona nayo ile gari hata kibongo bongo hapo ukitafuta ni chache sana zile gari. Umeelewa? Na mpaka mtu awe anajua umuhimu wa ile gari. Maana ile gari ukiona pale ilivyo kwanza inakuwaga ni bulletproof nyingi zikiwaga vile.
Bwana, inakuwa ipitishi risasi.
Haipiti hata kidogo. Na kikawaida gari kama ile kwa watu wengi kwenye misafara wanapenda kuitumia kwa sababu iko more security.
Mwana has_billion karibu kwenye exclusive interview na Peter Maraha, CEO mwenyewe kijana. Tumezoea ma CEO wengi sana na kuwa na umri mkubwa, lakini kwa upande wa Peter imekuwa ni tofauti sana. My brother from another mother. Kwema kwanza. Mambo yanaenda?
Shwari, uko poa?
Niko poa. By the way bwana, nimefurahi kupata ya time ya kuja kupiga na wewe story. Umekuwa ni mtu tofauti na wale ambao watu wengi walikuwa na expect.
Ya, unajua siwezi kusema nimekuwa mtu tofauti kwa sababu najua binafsi mtu ukiwa tofauti hujijui, watu ndo wanaona. Sasa mimi sijui nyinyi mmenionaje nimekuwa tofauti.
Kwenye issue ya age na issue unavyovimiliki.
Yeah, of course now unajua age bana, age mimi mwenyewe age naenda hapo kiona. Unajua mimi ukiniangalia miaka tuseme 6, 7, 8 nyuma hapo, tofauti na nilivyo sasa hivi. Mimi hapo nyuma mwanzo hapo nyuma nilikuwa bisho sana brother man sana, nini mlamba lips sana nini umeona? Lakini mwisho wa siku nikaja kugundua hivyo vitu vyote havina maana. Unajua kuonekana unapendeza, unang'aa, una shine alafu mfukoni huna kitu ni mambo ya aibu. Lakini mwisho wa siku nikagundua, nikaweka ubisho pembeni, brother man nikaweka pembeni, nikaamua kuchakalika kutafuta hela.
Okay.
Katafuta hela, nikaamini mimi niamini kwamba baadaye nikuja kuamini kwamba unapokuwa na hela kila kitu kinawezekana.
Inakuwa rahisi kufanya mambo mengine.
Fanya kitu kingine kwa sababu unaweza ukawa unapendeza, ni mtu wa fashion. Umeelewa? Wewe akili yako imeconcentrate kwenye fashion, nguo nguo nini, bisho bisho mingi. Saluni uende upendeze, piga piga ngo zako nini, ung'ae, uonekane umependeza, uposti picha unawaka. Alafu ukiangalia foundation hamna chochote. Kwa cha msingi nikaamua kuinvest kwenye kupambana, mapambano kwa nikaamua kufanya mapambano. Na katika hata mapambano yangu mimi nayafanya, mimi nilijaribu kuweka brother man pembeni. Mimi ningekusimulia hata kazi ambazo nishazifanya ni ambazo hata haziendani na mimi.
By the way, tuanze na uhalisia wa biashara ya magari mpaka unaingia kwenye kuwa na garage, kuuza magari, kufanya mambo mengine yote yanayohusiana na magari. Safari yako ilianzaje?
Mimi of course kabla ya kuanza biashara ya magari, mimi kama nakwambiaga watu kwamba mimi of course ili ufanye kitu lazima ukipende kitu kwanza. Mimi nianza kupenda magari sana kabla sijafanya biashara.
Okay.
Kupenda magari pia kilinipeleka mpaka mimi nilishafanya matatu ya kuendesha, yani gari, unakuwa na gari unabeba abiria fulani, unawatoa kwenye kijiji fulani unawapeleka sehemu fulani, unawatoa kijijini unawapeleka mjini hivyo.
Unamaanisha ulifanya dada?
Yeah, nimefanya sana hizo.
Umekaa Kenya bro?
No, nimefanya
Nasikia matatu.
matatu ndio inafahamika hivyo, lakini ilikuwa ni kubeba abiria tu, unawatoa sehemu fulani kwenda sehemu nyingine.
Ah, okay.
Kwa hiyo nilipofanya hivyo, baadaye kipindi nafanya hiyo biashara nilikuwa najaribu, kipindi nafanya biashara ya kubeba abiria, nilikuwa naagizia pia watu wanaofanya hizo biashara magari, na waagizia nikiwaagizia kutoka Japan. Kwa hiyo nilikuwa mjanja mjanja fulani kwenye mambo ya internet ya kucheza nayo mitandao.
Teknolojia imekaa.
Sasa nilipokuwa naagizia watu nilikuwa napata pata hela kokote kitu. Nikiagizia mtu gari akinipa hela fulani, napata pata huko kwenye exchange dollar, ninaomba discount kwa wale jamaa kule nawaagiza magari. Kwa hiyo nikaona ni fursa, baadaye ndo nikaingia rasmi kwenye biashara ya magari.
Ya magari.
Yeah.
Okay, na ilikuwa ni mwaka gani?
Kumbuka ilikuwa kama 2019 hivi, 18 19 hivi nafanya biashara ya magari.
Oh, tuna miaka ya kutosha hapa.
Ni miaka kutosha, lakini miaka mafanikio imekuja kwa kama miaka miwili hapa nyuma hapa.
Sio kuanzia 2018 kule.
Mimi nilikuwa nafanya biashara hiyo pa chochote, yani unafanya biashara ndani ya mwezi hapo umepata hata 300,000 bado haikutoshi, umeelewa? Lakini ni sikukata tamaa. Niliendelea kupambana.
Okay.
Pambana mpaka dakika ya mwisho. Yani mpaka nikuja kuhama kutoka yani nilipokuwa. Mimi nimefanyia biashara before, nimefanyia nilikuwa nikiwa Tarime kule. Sehemu moja nilikuwa Tarime, hata matatu nimeyapigia Tarime kule. Yeah. Pia unajua mimi ndugu zangu wote, familia wote tumetokea pande hizo. Sasa before hatujaja mjini, nilipokuwa kule nafanya biashara kule, nikaangalia mbona mzunguko huku ni mdogo. Biashara mimi nakuwa na akili kubwa, na plani kubwa. Basi katokea nikaja mjini. Na nilisogea kwa sababu kuna sababu zilizosababisha mpaka nikaja mjini.
Ukatoka Tarime.
Nikaja mjini pale Mwanza, nikaingia na nilikuja kwa ajili ya biashara fulani ya gari. Ile biashara haikwendaga sawa. Kwa hiyo ikabidi nikajiongeza. Unajua ukifika kwenye mji ya watu unajiongeza. Ndio kama ushasikia story ile kwamba kutoka kulala kwenye gari mpaka kumiliki, kuwa na gereji, kuwa na magari, sio kazi ndogo. Kuna historia kubwa sana iko nyuma hapo ambayo imefika mpaka kufika hapo. Kwa hiyo
Nitakuja kwenye kulala kwenye gari.
yeah, of course, yani ilikuwa ni hali ya kujitafuta, ingawa kuna wengine ukiwaambia hawaamini.
Unahisi kama vile wote ambao wameanza kuyapata mafanikio wanatengenezaga story.
Yeah, of course ni watu wanakuwa ma motivation speaker, unajua watu wanahisi wanakuwa ni waongo waongo. Lakini mimi ninachoongea naongea ni ile ile, kwa sababu nilichokifanya mimi nilijiongeza. Mimi ni mtu wa kujiongeza. Yaani nikiona kwenye fursa moja nikaona nyingine, huwa ni mtu wa kujiongeza chapo, kwa sababu mimi hata ninapobadilishaga biashara siplanigi eti kwamba hii biashara mpaka nifunge. Mimi najikutaga nimeswitch automatic kwenda kwenye biashara nyingine. Yeah.
Okay, sawa. Biashara yetu ya kwanza kabisa ambayo unaanza nayo, kwa sababu sasa hivi unaanza kuwa kama na a group of companies wanasemaga wazungu. Biashara zimeshakuwa ni nyingi. Biashara ambayo umeanza nayo exactly ilikuwa ni biashara ipi?
Mimi biashara nilianza nao mwanzoni, kabla nilianza kwanza nilikuwa na hiyo ya matatu. Of course pia hata kabla ya kuingia biashara kuhusiana na magari, mimi nimeuza mpaka simu. Nilikuwa na phone accessory nimeuza, nimeendesha bodaboda. Bodaboda hizo naanza nilikuwa yani katika hata kipindi nimemaliza shule mimi nilikuwa napenda kuwa na hela.
Unapenda kuwa na hela.
Napenda kuwa na hela, yani mpaka kesho yani mimi napenda kuwa na hela, kwa sababu yani hata kipindi nasoma mimi nilikuwa yani naonekana kama mwanafunzi fulani yuko vizuri, kwa sababu hata muda wa chai watu pia wanaenda kunywa uji pale. Nakumbuka tunapiga hiyo ile form 1 mpaka 4 ile kuna ile uji uji break time.
Break time.
Mimi nakuta mimi siendi kunywa uji, naenda kwenye migahawa na kunywa chai, unakuta nilikuwa hadi na machawa shuleni.
No. Kuna mtu akikuangalia anaweza akasema labda huenda nyumbani ndo alikuwa anasababisha uvimbe.
No, hamna, sio hivyo. Unajua nyumbani mimi nilivyo bana, nyumbani sio kwamba sio eti kwamba kuna hali mbaya wala sio nzuri sana, no, kawaida. Ila nilichokifanya mimi nilikuwa napenda na kuwa na hela yangu mimi kama mimi.
Oh.
Yaani nilikuwa natafuta kila njia kupambana kuwa na hela yangu mimi kama mimi, ambao nikiamini kuwa na hela yangu mimi kama mimi haipangiwagi na mtu.
Inakuwa rahisi kufanya mambo yako.
Wewe unafanya mambo yako mwenyewe. Ndio maana hata mimi kipindi nakuja Mwanza hamna hata ndugu yangu mmoja alikuwa anajua mimi naingia Mwanza. Naishi wapi hamna mtu anayejua. Hakuna anayejua nakaa popote pale. Watu wanaona tu kwenye mitandao na post niko Mwanza nafanya hivi. Kwa sababu nilikuwa nikimove kwenda sehemu nyingine lazima nitapost kwa mitandao ya kijamii kwamba sasa hivi napatikana sehemu fulani. Na of course ni sio muongo na nisiwe mnafiki. Asilimia kubwa iliyonipush mimi mpaka kufika hapa ni mitandao ya kijamii.
Social media.
Social media.
Wakati wenzetu wanatumia kupiga picha zao na kuposti, wewe ukaamua iwekeze kwenye biashara.
Ya mimi nilichokifanya hata kipindi nimefika Mwanza, zamani Mwanza watu walikuwa wanauza magari ile analog. Watu wanauza kwa simu. Wewe tajiri na simu na gari hapa unaweza ukalicheki. Yeah. Mimi nikaangalia biashara nikaona bado watu wanafanya kazi analog, nikaamua kutransform mfumo wa uuzaji magari. Nikaamua kudili na picha. Kwanza nikaanza muonekano, nikaamini mtu gari unaanza kuuza picha ndio unauza gari.
Kitu ambacho kinaanza kuattract watu.
Yani katika biashara natakiwa ujue kwamba sisi tunaanza kuuza picha kwanza, alafu mtu ananunua gari. Same same vile na Japan. Japan unajua tunauziwa picha.
Alafu unasubiri gari. Yaani unalipia picha
Wakati gari hujaiona.
hujaiona, alafu ndo unasubiri gari. Kwa hiyo ndio hivyo hivyo, hata si mfumo wa kuuza magari tulikuwa tunafanya hivyo hivyo. Yaani unapiga picha kali, mtu anaona gari anashawishiwa nalo, analipa advance akiamini, anakuja. Anakagua gari, anakuta kweli gari iko kwenye condition nzuri. Ndicho kilichonipeleka. Kwa sababu nilichoona najitahidi napiga picha kali lakini gari kali. Mteja akija akikuta kama ni mapungufu ni madogo.
Haiwi gari mbovu kwa picha kali.
Haiwi gari mbovu. Kwa hiyo nikaenda hivyo nikajikuta na pick kwenye biashara ya magari kwa Mwanza. Kwa hiyo jina lika hit sana kwenye biashara ya magari, na nikawa nafanya promotion mabani kwa kwenye baa zote za style, sehemu za starehe zote watu kuenda kupop.
Do.
Watu wote nikawa ni wote ma MC manani wote ninao mkononi bana. Ukifika bana vipi? Kupromote nani yangu shilingi ngapi bana, hii hapa natakiwa jina liende mjini. Mwisho wa siku jina likawa vizuri, likaenda, ni uaminifu ukawa mkubwa, watu wakanitrust, wakawa wananiletea magari yao nauza, nikapatia mtaji wa kuwa na magari yangu hapo hapo kupitia magari ya watu.
Kwa kifupi uliinvest.
Yeah. Niliinvest kwenye promotion.
Okay, sawa.
Promotion ikanilipa, ikanifanya mimi nikapata mtaji wa kuwa na magari yangu. Yaani kutoka kuuza magari ya watu, mtu anakuletea gari unauza, unafanya udalali, unapata chochote kitu. Ikafikia tu na mimi nakuwa na magari yangu nanunua na nauza, naagiza na nauza. Sababu katika biashara ya magari ili ufike mbali, usitegemee magari ya kuuza mteja, ili uuze gari la mteja ndio upate commission. Kisha jiongeza, Mungu akikusaidia umepata deal moja, umepiga milioni zako kadhaa, ndio unaitengeneza kama capital. Kisha tengeneza kama capital, unajikuta na wewe unaanza kununua vigari vidogo vidogo, unauza, unauza, vidogo vidogo unauza.
Sawa. Baada ya kufanya biashara ya kuuza magari, nimeona sasa hivi tumetanua. Wakati napitia social media zako nikaona mpaka tuna garage vile vile. Garage umeanza lini nalo?
Garage imeanza 2021, 2021.
Miaka 3 baada ya kuanza biashara ya magari.
Yeah. Sababu mpaka hata mwaka huu ndio nimetimiza 2 year anniversary. Ilikuwa mwezi wa 9 nilifanya ile, kama uliona event moja kubwa sana nilifanya, nilileta ma celebrity wote kutoka Dar wakaja Mwanza. Yeah, kwa kina Irene Uwoya, kina Aristotle, Doto Magari, watu kibao, wasanii kibao. Kwa kama ilikuwa ni event kubwa, festival kabisa.
Niliona mzee wangu, sema tulimisi ile.
Na of course na nyinyi tulialikana, lakini mkawa ratiba kaa iko nje ya muda, tukao tukashindwa, kwa sababu hata mngekuja siku ile mngefika tukio linaisha.
Nilichelewa kidogo. By the way, 2 years anniversary ambao umesherehekea mwezi wa 9, ulimchukua Irene Uwoya, ukamchukua Doto Magari, ukachukua Aristotle na watu wengine. Nguvu ya kuwatumia ma celebrity kwako wewe unaionaje?
Pamoja na hiyo, unajua kitu ambacho nimesahau kuambia kingine, mimi nishakuwa promoter.
Okay.
Yeah, kwa hiyo ni entertainment, nilikuwa na kampuni yangu inaitwa Mara Entertainment.
Bwana.
Yeah,
Kijana anajitafuta kila sehemu.
niko nagusa kila chaka mzee. Sasa katika kufika hapo ilipata nafasi ya kuwa karibu na mastaa wengi kupitia Mara Entertainment.
Okay. Kupitia Mara Entertainment.
Umeelewa? Sasa na baadhi ya wasanii ni marafiki zangu pia nao, ila tunafanya nao kazi. Hata kuangalia kwenye content, kwenye page hata Mara Auto Garage, kuna wasanii wengi wametangaza tangaza biashara pale. Wakija Mwanza lazima wanakuja ofisini pale wanatangaza biashara, na kila msanii ndio anafahamiana wote hawa. Wakifika Mwanza lazima wanacheki wengi sana. Kwa hiyo hata Irene tulifanya nao biashara na ni watu walikuja kusupport, tunafanya nao kazi, kina Aristotle au jamaa zangu, kina Doto Magari, balozi wangu, balozi wa Mara Auto Garage. Na wana support kwa kweli, wana support harakati. Unajua harakati kama hizo kuta kijana mwenzio anafanya, una haki ya kumsupport, za kuendana na wale na kile sio hela za kuendana na wenyewe hadhi yao. Wanakuja unawapa hela lakini ni
Kuna namna fulani hivi wanakuwepo kwa ajili ya kupush.
kwa ajili ya mahusiano. Mahusiano yana maana. Unajua mtu anaweza kuwa ni mahusiano, mtu akakufanyia kitu kikubwa ambacho kuliko ukienda kwake kibiashara. Sio, umeelewa?
Sawa, na tukiachana na hiyo garage, tuna nyingine pia ya kupaka, umeniambia ya kubadilisha mionekano ya magari kwa upande wa rangi zaidi. Hii imekaje ama pia ni part ya garage?
No, yani kifano kama kwenye garage, unajua kimfano kama uniuliza swali hapo kwamba imekuwaje mpaka nimeingia kwenye biashara ya garage. Ya. Yani kwenye biashara ya garage imetokana na magari. Yani mimi garage sikuwa na capital ya kusema kwamba na hii hela nimepanga nitafanya biashara ya magari, nitafanya biashara ya garage. Yani biashara ya magari ndio imetengeneza capital ya kufungua garage. Nilipata hela sana kwenye magari.
Yeah, okay.
Sasa katika kupata zile hela kwenye magari niliwaza hizi hela nakuwa nazo nyingi.
Sana nitaishia kufanya starehe. Umeelewa?
Bado kijana.
Bado kijana, damu inachemka nini, kuna ile kutaka kuonekana, alafu watoto wazuri pia ukiona kamzigo kapo kidogo wasumbufu kidogo. Kwa hiyo nikaamua bana, nitakiwe ni invest. Katika kuinvest nikaangalia kitu ambacho kinaendana na mimi.
Ambacho kwa rahisi kufanya.
Rahisi ambacho kipite mule mule kwenye magari. Mimi nikaamua nikapata, nikaona eneo pale nikaliona kama ni fursa, nikaamua kuinvest garage bro. Mi garage nimeifanya katika, nilifungua katika mazingira nikiamini nafungua kiji joint tu kidogo cha kawaida cha watu, nikiwauzia magari niwafanyie service. Then lakini nikashangaa mwitikio umekuwa mkubwa, ikienda tofauti na nilivyokuwa. Kwa hiyo nikajikuta hata garage nilikuwa napanga kufungua bajeti hii ikajikuta imejidoublize kwa sababu ile promo tu kwamba kutangaza fungua garage kila mtu ikawa
Automatically wateja kaongezeka.
yani ilipokelewa katika vitu ambavyo mimi hata mwenyewe ilinishangaza. Kwa hiyo ilipopokelewa vile kwenye ukubwa ikabidi mimi ni invest kwenye ukubwa. Nikaamua kuongeza nguvu, kuongeza pesa, nikaweka mafundi wazuri, vifaa vizuri na maonekano mzuri wa garage hiyo ya kisasa, kwa sababu hata garage niliyopiga hesabu watu wanaamini garage lazima iwe na mauchafu chafu mawili. Lakini mimi nikafungua garage ya smart, piga paving yote chini ikawa smart. Mwanzo mimi nimefungua garage yangu kwa safi, mtu anakuja na gari mpaka anajishtukia.
No.
Sasa hivi nimeshapiga kazi nyingi, imekuwa na muonekano wa kawaida wa kigarage sasa. Lakini zamani kwa ukiingia garage kwangu unasema kama umeingia nyumbani kwa mtu.
No.
Yeah.
Hatari. By the way, changamoto gani? Najua kila biashara ina changamoto zake. Changamoto gani ambayo unakutana nayo ambayo unaweza ukasema da, hii kidogo inaweza ikawa ni sehemu ya changamoto ambazo nishawahi kukutana nazo kwenye upande wa hizi zote, kwa sababu ni kama zinafanana, kutoka kwenye kuuza magari kuja kwenye garage na mambo mengine ambayo umekuwa ukiyafanya yote kwa ujumla?
Changamoto hazikosi by the way. Na hazikosi kabisa. Yaani unapokuwa kila biashara ina changamoto. Ni kuangalia namna tu ya kuweza kupambana na hizo changamoto. Upande wa magari kuna changamoto, biashara za garage zina changamoto, umeelewa? Kwa sababu unaweza ukawa kwenye kifano kwenye magari changamoto ni hiyo kwamba mteja anataka gari la, ana hela ndogo, anataka gari ya bei, gari zuri. Umeelewa? Upande wa garage pia ni mtu anataka huduma nzuri, hela ndogo. Lakini inabidi balance. Usipoteze wateja na usipoteze hela. Kwa hiyo inabidi balance story. Kwa hiyo lakini huwezi zikwepa changamoto kwenye biashara bro. Changamoto zipo.
Ya, okay. Kwa hiyo nikiwa na milioni 7, anakuja mtu ana milioni 7 anataka apate Benz used kwa mfumo huu.
No, sasa unajua ukiwa na milioni 7 unataka benzi, unataka benzi ya fundi, hiyo mbovu hiyo. Kwa sababu hamna benzi ya milioni 7. Otherwise labda mtu akusaidia akupe kama ndugu, lakini huwezi hata ukisema unanunua gari zuri. Huwezi. Kifano kama hii benzi ukiona hiyo ndio nayo hapo. Hiyo benzi inauza milioni 25. Okay, unaona ni kadogo kama ST vile unaweza kuchukulia, yeah, lakini kako yani powerful, kako most powerful. Yani kana ina turbo, umeelewa? Iko vizuri na muonekano mzuri, mwaka mzuri. Sasa uzipata gari benzi kama ya kupata milioni 7 hiyo labda mbovu.
Kuna ndugu yangu ana milioni 7 tu, atafanyaje?
Yaani mimi kimfano mimi ni mteja akija kwangu ana hela ndogo, ana budget na wewe unamshauri tu.
Au atapata gari ya aina gani?
Kwa bajeti hii utapata gari nzuri, ila jichange change au otherwise usubirie. Kuna gari unakutana nazo bei ndogo, watu wamekwama, watu wanataka hela, wana changamoto binafsi, kwa sababu matatizo hayaishi.
Wana changamoto zao binafsi.
Watu wana matatizo mengi sana kwenye magari, na sisi tupo kwenye industry ya magari tunajua tunakutana na gari mtu anauza mpaka unamhurumia, yaani unampa yeye mtu hela kwa sababu ni biashara, unataka faida unampa, lakini unaona kabisa huyu mtu yuko mwisho. Kwa hiyo ndio hizo labda upate kwa hizo. Ndio hicho unamwambia mteja wako, bana wewe subiri, ikipatikana hivyo nitakushtua uje tumalize. Lakini niambia mimi sasa hivi kwanza sasa hivi mtihani ndio nao sasa hivi ukiniomba gari ya 500 naona wewe umenipa mtihani mkubwa sana, kwa sababu kuipata gari ya milioni 5 nzima nzuri ambayo itaendana na wewe itakusumbua ni changamoto.
Sasa. By the way, mastaa sasa hivi wengi wameingia kwenye ulimwengu wa utumiaji wa magari. Natamani nifahamu kwa upande wako, kwa nini mastaa wengi wanatumia ama wanapendelea kununua gari ya mfumo wa Range? Hii gari ina uspecial gani? Na wakati napiga na wewe story pia behind the camera uniambia pia miongoni mwa magari ambayo mara nyingi unafanya nao kazi unayauza pia ni Discovery pamoja na Range. Hizi gari zina uspecial gani?
No, yani unajua kwenye gari hasa hizi Discovery pamoja na Range, ukiweza kumudu matumizi yake, kuihudumia pia, ni gari nzuri sana. Na ikatokea wewe umeingia kwenye nani, umeingia kwenye hizi German cars, German car, European car, hutakaa urudi kwenye Toyota tena.
Niamini mimi. Yaani ukiwa na mazoea, umezoea kuendesha hizi gari, Benz, BMW, Audi, Land Rover, hizi Discover, hautarudi kwa sababu comfortability iliyopo kwenye hizi gari ni kubwa kuliko hata ya Toyota. Umeelewa? Ni gari nzuri, iko sawa, yani ni gari ngumu kwa kweli.
Moja kati ya gari za kujivunia.
Sana, gari nzuri. Ndio maana unaona hata wasanii wanazipenda, ila wengine zinawashindaga kwa ajili ya matumizi, nahitaji vitu ambavyo yeye anaweza kupata. Na wanaoharibu hizi gari asilimia nyingi ni mafundi, sio watumiaji. Yeah, hizi gari wanaharibu ni mafundi kwa sababu wanagusaga sehemu ambayo sio. Anaenda kugusa kitu ambacho kinaenda kusababisha tatizo sehemu nyingine. Kina shida hichi kitu, fundi ajui, anaenda kugusa kitu kingine. Kwa hiyo unatibu hichi kinaharibika hichi. Kwa hiyo ndio wanao walichangia kukatisha biashara au kukatisha watu tamaa kumiliki hizi gari ni mafundi.
Do, ni hatari. Turudi kwako sasa mzee wangu. Unauzia watu magari tu. Vipi kwa upande wako? Unatumia gari aina gani?
Mimi upande wangu niko vizuri boss. Mimi kwa upande wangu yani niko vizuri sana.
Okay.
Sababu najua huwezi kuona unaonekana unauzia watu magari ya kifahari mazuri alafu una gari yanayoeleweka. Of course nipo natumia. Mimi na Discover na Benz. Kwa hiyo nimejikita sana na mimi unavyoona mimi ni muhanga sana wa hizi. Napenda sana Benz, hizi gari hizi German car. Ni mgonjwa hizi gari sana. Ndio gari zangu of course, ndio maana hata mara nyingi naziuza kwa sababu nafurahia kwanza kuwa nazo, nafurahia na kuziuza. Mimi natumia Discover, natumia Benz na Audi pia nayo.
Kwa hiyo una gari tatu.
Yeah, na wife kama sasa hivi wife ndo anatumia. Kwa mfano kama hivi ninavyotoka, nimetoka Mwanza niko Dar. Wife ndo anatumia hiyo Discover. Kwa mishemishe zake zote nini kila kitu. Na yeye ndo anasimamia ofisi zote pale Mwanza.
Okay.
Yeah.
Kuna mtu ambaye alikuwa anakuangalia halafu anasema, da, huyu kijana mbona kama atanifaa. Kumbe una mke ndugu yangu.
Yeah, mimi na mke nimeoa, nimefanya harusi kabisa Mwanza pale, bonge ya harusi.
Okay.
Nimeoa kabisa. Mimi na familia kabisa. I have a family na watoto. Yeah, kwa hiyo yani sio mtu wa kupata hela na kutengenezea tumbo.
Una muda gani kwenye ulimwengu wa ndoa?
Na mwaka mmoja sasa hivi. Nimemaliza, tumefunga tu 1 year anniversary ilikuwa mwezi wa 9. Yeah, ndio nimefunga.
Maisha ya ndoa unayafurahia?
Nafurahia kwa sababu mimi nimeoa mke, sijaoa demu. Yeah, nimeoa mke, sijaoa demu. Unajua kuna utofauti mkubwa kati ya kuoa mke na kuoa demu. Si umeelewa? Nikiongea hivyo kwa mtu mwenye akili timamu ananielewa. Ukioa demu utateseka na ndoa unaweza ukaiona sometimes chungu, lakini nimeoa mke na nimeoa mtu ambaye ni sahihi kwa upande wangu. Kwa ndio maana unaona tunapambana hivi.
Umeniambia ndo ambaye anasimamia kwa sasa uko Dar, ndo anayesimamia vitu vya Mwanza.
Kila kitu sasa hivi pale, yani ndio kila kitu nasimamia. Yani mimi huku kwanza hata napata maelekezo kutoka kwake.
No.
Yani yeye kama niko huku ndo ananiambia hapa tumefanya hivi, tumefanya hivi, tumefanya hivi, kila kitu. Ingawa kuna ma managers, kuna ma secretary, lakini ndio pale yeye una kila kitu.
Hapo ndo tunapata utofauti wa mke na dem.
Na demu yeye kwa sababu afu pengine pia pale unajua pamoja na yeye sio ofisi moja tu. Bana anaendesha ofisi kama tatu hivi. Na unajua tuna duka la nguo pia.
Okay.
Na duka la nguo liko pale inaitwa Legend Collection. Kwa anacheza na vitu vyote hivyo na vinaenda. Kumbuka kwamba ana familia anaenda nayo, yani nimemwachia familia, nimemwachia ofisi kubwa kabisa mara auto garage, ofisi magari pale naendesha na magari pia. Kuna magari pia amebaki kule anasimamia, ingawa kuna manager upande wa magari. Ya, na duka la nguo.
Na maisha yanaenda fresh.
Maisha yanaenda vizuri. Mimi unajua faida yangu mimi na watu wengine ni kwamba mimi nimetengeneza biashara yangu imekuwa ya Tanzania nzima. Mimi niko Dar nauza magari, niko Mwanza nauza magari. Nipo Dar nafanya biashara, nikiwa Mwanza nafanya biashara. Kwa hiyo mimi na uwezo kukaa hata miezi mitatu kuna kuingiza hela.
Sawa sawa. Kuna tofauti gani bwana? Mi bado nakurudisha kule kwa kijana ambaye anatazama alafu haelewi kabisa kati ya mke na dem.
Katika mke na demu. Na tafutia uchanganishi bwana kwa mademu. Amna, najua yani mke bana. Yani to be honest, mke ni kitu kingine cha yani kitu ambacho unatakiwa mtu angalie sana katika kuchagua kuingia naye kwenye ndoa. Ingawa wote tuna matatizo, hata mke wangu ana changamoto, lakini changamoto zake naona kama vile nazimudu, na yeye changamoto zangu anazimudu. Mimi nimeamua kuoa, kuna vitu nimevipunguza. Umeelewa? Unajua katika hali ya ukijana kwa sasa hivi unakuwa una muonekano fulani, alafu unakuwa na vichenji chenji hivi unavishika. Una njaa mtu unawekewa kula, kuna vishawishi vingi sana vinatokea.
Sawa sawa.
Kwa hiyo inahitaji uwe na akili nyingine ya ziada. Kwa hiyo yani usipojichanganya ukaoa demu umeisha, inatakiwa uoe mke.
Umeisha.
Sijui umeelewa?
Sasa.
Yaani mke utofauti sasa tuende kwenye point. Utofauti wa mke na demu. Mke ni ambaye yeye anajua maana kwamba sasa hivi niko kwenye situation gani, nimeolewa, natakiwa ni kwenye misingi ipi, umeelewa? Na haamini kwamba ana uwezo wa kutransform uzuri wake, uwezo kusababisha maisha yake kuwa mazuri. Lakini demu ni tofauti na demu, ni kwamba demu anaweza akaamini demu ni mzuri, akaamini uzuri wake unaweza kumbadilishia maisha. Umeelewa? Kwa hiyo mwanamke yote ambaye anaamini uzuri wake unaweza kumbadilishia maisha, hawezi kumchange kwenye kitu kingine wala kumdhibiti.
Inakuwa ni ngumu.
Sana. Mke wangu ni mzuri, sio mbaya. Lakini anajua kile anachokifanya.
Sawa.
Na mimi niliamua kuoa kwa sababu nimekaa naye muda mrefu, nikaona mimi sio tushakosana na mke wangu kabla sijamuoa, tuliachana naye kama muda fulani, lakini nikakaa nikalukaluka nikagundua hapa hii ndio sehemu sahihi nataka nirudi.
Ndio sehemu sahihi.
Na nikarudi, na niliporudi akanipokea kwa moyo mmoja safi, ndoa moja kwa moja, sikutaka hata kupoteza story.
Na sasa hivi mnalea.
Na watoto, tuna mtoto kabisa anaitwa Helen, mkubwa kabisa, na mwaka na miezi, nakimbia miezi kama 8 hivi.
Okay. Una familia, unafanya biashara ya magari na uhakika pia huenda pia umejenga ama unaelekea kujenga. Kati ya nyumba na gari, kijana anayekutazama huenda ameshawishika sana na magari, kipi anze nacho?
Sasa inategemeana, unajua kati ya nyumba na gari, wewe uanze kipi cha kuanza nacho ni kile ambacho una uwezo nacho. Anza na ambacho una uwezo nacho. Ukitaka uanze, yani ukitaka uwe na nyumba na huko hata uwezo wa kuwa na gari una ni changamoto pia.
Na unataka uwe na gari hata uwezo kuwa na nyumba.
Sasa nao gari unaweza kuipata, yani kitu chepesi ukipata kati ya nyumba na gari, gari ya kwanza unaweza kuipata rahisi kuliko nyumba. Nyumba unaweza ukaitengeneza kwa muda mrefu, lakini kwa kidogo kidogo. Ila gari ukipata hela fulani ambayo ina uwezo fulani na ukapata gari nzuri, unaweza ukaanza nayo. Na nyumba ni ya muhimu, ila gari ina faida yake pia. Gari inarahisisha matumizi ya hapa na pale, hata kuwa unaenda site kwenye kuangalia nyumba. Kwa mimi sina cha kumshauri mtu sana eti kwamba eti aje kwenye magari sana aache nyumba, no, lakini unaanza ambacho kiko ndani ya uwezo wako.
Sawa sawa.
Yeah.
Okay. Kwa mwanazibini ambaye labda hajapata ya time ya kuweza kufuatilia sana kwa undani zaidi, kwa sasa hivi range za magari mtu akihitaji kuyapata kupitia wewe anafanyaje na cost wazi kwaje?
Yani kifano kama sisi watu wengi wanatoka kwenye mtandao. Na page yetu hii ya Maraha Magari inafanya vizuri. Kwa hiyo tuko na gari tunapost wengine kwenye status zetu. Tuko na gari, tuna brand new car imeingia, tunaiposti kwamba hii ni mpya imeingia, bei yake nataka hii, na tuna gari za watu tunaposti pia kwa sababu huwezi kuuza zako tu, ujitosheleze kwenye kuuza zako. Kwa hiyo tunaposti magari ya watu wote, wapambanaji wengi magari yao tunaposti. Kwa hiyo tuna share kwenye page yetu kutana na mteja, kama gari sio letu tutamleta ofisini, tutamuuzia sisi kama sisi. Kwa hiyo maana kwamba kama kuna tatizo litatokea, mteja atakuja kudili na ofisi.
Kwa hiyo kama kuna mtu ambaye anahitaji kuuza gari na hajui anaiuzauza vipi, anaweza kawacheki pia.
Tunamsaidia sisi kuuza gari kwa sababu mtu akiwa wewe huwezi kutaka kuuza gari tu sasa hivi ukasema unauza gari ukauza. Mimi sasa hivi hata nikikupa gari nikwambie niuzie hili gari, huwezi.
Yeah, sure.
Yeah, kila gari ina platform yake na kila biashara ina platform yake. Kwa hiyo sisi tunawasaidia hata watu kuuza magari yao sana. Gari ambayo wewe unauza gari lako, tukiuza kubageni na wewe bei ambayo tunaimudu, tunalinunua linakuwa la kwetu, tunakupa hiyo hela. Sisi tunabaki kupambana wenyewe.
Au mnaweza mkanunua tu wenyewe.
Na tunanunua na kuuza kwa sababu sisi tunanunua na tunauza.
Bwana, unashauri nini vijana ambao ni wapambanaji na wale ambao wako home sio wapambanaji, yani bado hawajawaza kabisa issue ya kupambana?
Kwa shauri ni kwamba wasijidharau wakafikiri kwamba wao bado. Unaelewa? Unajua kijana kuna ile muda unaweza ukapambana, unapambana mambo hayaendi, unapambana mambo hayaendi, lakini unajidharau unasema da, huyu mtu ameshaenda, ngoja nibaki uwe huyu muangalia tu mtu. Na no, hutaki kuwa hivyo. Pambana mpaka ipo siku kuna kimoja kitaitika, alafu usiogope kujaribu jaribu vitu. Usila kitu kimoja kimoja tu. Wewe jaribu hichi, donoa hichi, donoa hichi, donoa hichi. Kuna kitu ambacho utakiona mwisho kinaenda. Focus na hicho kitu mpaka kienda ambacho umeona kina mwanga. Alafu mwisho wa siku, la mwisho kabisa kama kijana, ukitaka utoboe, wewe ziba masikio tu. Au acha moja linapita huku linatokea huku.
Basi, lakini ukitaka ufocus na maneno watu fulani anasema hivi, anafanya hivi, wenzi utaogopa kufanya kazi. Mimi ndo mtu wa kwanza ambaye mimi maneno siangalia. Yaani mimi kuniongea maneno, maneno kitu simple. Yaani na slogan yangu tu, maneno kitu simple basi. Unaongea huku unapita huku. Sisikiagi la mtu mimi. Lete kwamba mtu anaongea hivi. Na hicho ndio swala unatakiwa ufanye. Ukishakuwa upo kwenye kutafutaji, kuna maneno, kuna chuki, kuna watu wenye roho mbaya. Sasa wewe jaribu kuwa mnafiki kwa watu. Yaani wewe akikuchekea cheka, akikuta piga naye story cheka, kuta kwenye pombe tunakunywa, maisha yanaenda. Ndio maana mimi nakwambiaga mnafiki mimi simchukiagi. Kwa sababu ndo wanafiki, na niweka kauli yangu tena, wanafiki ndo na michongo bro.
Mwanaspidoni, najua kuna kitu umeshika hapo. Mimi kazi yangu ni kuendelea kukusogeza karibia na exclusive interview ambazo nakuwa nimefanikiwa kuweza kuzipokea. Leo nilikuwa na the CEO, the youngest CEO miongoni mwa watu ambao wanafahamu ma CEO vijana sana, japo hajatuambia umri. Endelea kwa sehemu ya HBTV kwa ajili ya exclusive interview zingine.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.